Unajisikiaje kuwa ndani ya Yanga kwa mara ya pili, kwa mara nyingine tena, na una kipi cha kuambia mashabiki wako wa Yanga na hata nje ya nchi?
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na nasikia nzuri to be part of ya Yanga, part of a good and big team. Kwa mashabiki na kitu ya kusema tu ni wasubiri, sisi kama wachezaji tutapambana tufurahishe kila wana Yanga.
Uliondoka kwa muda mrefu kidogo na umerudi. Kikosi cha timu ya Yanga sasa hivi unakionaje? Unadhani ni bora kuliko kile ulichokiacha?
Ina vitu nyingi imebadilika kuanzia kwa officers mpaka wachezaji, lakini sisi mimi kama mchezaji tazoea na kila kitu, then tuna na imani tutafanya zaidi ya zile tumefanya mwanzo.
Maisha yako ndani ya Yanga kwa sasa unaonaje? Kuna watu ambao ulikuwa hujawazoea umekutana nao, unahisi utapata changamoto katika kupata nafasi kikosi cha kwanza?
Hapana, tutapambana, tutafanya kazi hapo, tunaenda pre-season, tutafanya kila chochote tukwe ndani ya first 11. Ndo hivyo objective, ndo hivyo kitu ambayo tunaenda kupambana tukue ndani ya kikosi.
Makambo mzee wa magoli. Umerudi sasa, hebu tuambie una kipi cha kuambia wana Yanga na msimu huu unaelekea, unahisi unaweza kufunga magoli mangapi? Tuseme tukadirie maybe unaweza kufunga magoli 20.
Magoli mangapi mimi sijui. Mimi tu kama striker ni kufunga, mimi ni mfungaji na wish then I know nitafunga magoli. Sijui itakuwa ngapi, ninaweza sema 20 alafu nimefunga 25. Sasa tutafanya tu kila chote kufunga magoli kama tumezoea kufunga. Then najua na wachezaji ambayo na timu ambayo tunayo nitafunga magoli.
Tumeona kwamba msimu ulioisha huu ambao tumemaliza, wachezaji wa Yanga hawakuwa wengi sana waliokuwepo kwenye wale top scorers wa Tanzania. Je, unawaambia wana Yanga kwamba umerejea na utaweza kuisaidia timu yako kufika kwenye top scorers, at least kufika hata nafasi ya kwanza au ya pili?
Mimi ni striker, lazima kama nikicheza lazima na kwa kichwa yangu najua naweka like the way nacheza lazima nikuwe part of best scorer. Ndio hivyo maisha ya striker. Sasa timu kama Yanga, kama striker is not part of the best scorer, sio nzuri, unaona. Sasa mimi nitapambana to be part of those best scorer, then najua tutakuwa pale.
Mnaelekea kwenye mnashiriki michuano ya kimataifa safari hii. Ushawahi kushiriki michuano hiyo ya kimataifa tofauti na ukiwa Yanga au hata timu yoyote? Ushawahi kujaribu za Champions League?
Draw za na Yanga
No na Yanga
na Aurora tumecheza, au ndio hivyo question kama nimeshacheza Champions League.
umecheza.
Nimeshacheza.
Ilikuwaje, ngumu, rahisi au?
Ngumu au sio ngumu is depend na zile tunaenda kufanya. Zile pre-season ndio inafanya hata kama of course is difficult kwa ina big team pia wapo ndani, wa big team ipo. Sasa ukifanya pre-season nzuri alafu pia una timu nzuri unaweza ingia nani group stage, unaona.
Na wewe unahisi kabisa Yanga inaweza kaingia group stage?
Of course it's not for nothing. Sisi tupo hapa, tupo kwa kusaidia timu ifike mbali na kuchukua mabingwa za ligi ya kila FL, kila kitu tutacheza. Mimi na imani zile timu tunao tunaweza kwenda mbali.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.